Anafanya kazi kwa bakery, angependa kuzungumza. Ochi kutoka Makongeni. Ochi, habari gani?
Habari ya Gidi na Ghost.
Salama sana.
Unafanya kwa bakery?
Ya, kuna bakery, kuna kazi za bakery tunafanya na kuna section kama ya mixer, kusokota unga, oven na depanning.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Gidi, hiyo ni section ya moto.
Ni section ya moto,
Hiyo ni section ya moto, na hiyo ukitoka kwa kampuni lazima upewe maziwa yako na mkate full.
Oh, ukimaliza pale unapewa mkate na maziwa.
Hiyo ni sheria. After kazi unapewa, na tunakuanga na nini tatu,
Nini tatu?
tunakuanga na shift tatu ya kuna 6 mpaka saa 8, saa 8 hadi saa 3, saa 3 hadi 6
Shift tatu. Mm. Mhm. Mhm. 6 asubuhi.
ya 6 asubuhi. Kwa hivyo ukijua hizo ni hizo session nimekuambia, mixer, kusokota unga, oven na depanning.
Mm. Deep.
Hizo ni section moja noma sana.
Okay, kwa hivyo ni kweli kwamba hizi section huenda ikamaliza hamu zako za kimapenzi.
Hizo section unajua ni za moto, na unajua mahali kama kwa mixer hiyo inatumia stima.
Mm. Mm.
Hapo kwa oven inatumia stima.
Mm.
Hapo depanning sasa, hiyo mkate ikishatoka kwa oven inakuanga moto. Hiyo mkate lazima igongwe kama ni moto.
Mm.
Inatoka kwa chuma fulani kama ni moto.
Mm.
Inawekwa, inakauka, inapelekwa slicing.
Okay.
Kwa hivyo watu wanaumia sana, Gidi na Ghost.
He, okay, sikuwa najua na huyu ni mtu wa bakery anatueleza pale. Okay, naona bwana Joseph kutoka Kapenguria pia angependa kuongea. Ni Joseph ama Josiah?
Josiah.
Oh, Josiah.
Yes.
Josiah, ungependa kusema nini?
Josiah, mimi nimefanya kazi kwa kampuni ya kusaga majani.
Kusaga majani.
Ya, na nimekuwa kwa department ya moto ambayo inaitwa boiler.
Boilers, eh?
Na hii boiler ilikuwa inachemsha maji mpaka steam ya 150, so inatoa steam ya kuchoma majani.
Mhm.
Hiyo kitu ya moto ni hatari sana.
Mm.
Nilikaa kwa muda pia karibu 2 years kabla function imeenda chini sana.
Haukuwa unaweza kushiriki mapenzi.
Ilikuwa mbaya sana.
Mm.
Na niko pia na hata na cousin brother yangu anafanya kazi kwa hiyo kampuni, na alibaki kwa nafasi yangu, na hata sasa anasumbuka mpaka sasa hivi anaenda, hata leo anaenda hospitali check up.
Mhm. Mm. Oh, simu inakatika kabla umalize. He, okay. Kwa hivyo hapo pia hapo kwa ni kuboil ile nini? Yaani hiyo kampuni ya kutengeneza majani chai ni boiler, ina boil ile zile matawi za kutengeneza majani chai.
Boiler. Yes. Hiyo steam mpaka 150 degrees, yes.
Hiyo steam. 150 degrees.
Hiyo iko very high.
Very very high.
Yes.
Okay, haya, na naona Jackton pia kutoka Nakuru. Jackton, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Ungependa kusema nini?
Huyu ni Nalo Gidi. Ningependa kusema ya kwamba hata mimi nahusika na mambo ya hoteli na nimefanya miaka, na kuna ile kitu inaitwa oven, na hiyo oven ile inatengenezanga hii mikate mingi hii.
Mm. Oven. Mm. Mm. Mm.
Hiyo kitu kama mzee wako au unataka kuambia huyo dada, mtu akikaa kwa hiyo moto fuse zote zinaungua, fuse zinaungua kabisa.
Mm. Aya.
So heater inakuwa na hiyo shida, na hata kuna wengi wamelia hiyo nini, ndio unaona wengine wanakunywa maziwa na wengine lazima apate off, yaani kama kwa wiki au akipata off kama siku 3 anapumzisha hiyo mwili, na kama hafanyi hivyo utaona ime reduce nini kingi zake sana.
Mm. Mm.
So huyo dada, ile kitu ningemshauri kitu ni kwamba angefanya hivi, angechukua manduku wa huyu kijana awakalishe kama manduku.
Mm. Mm. Mm.
Najua manduku mnaongea kindani, huyu kijana atasema shida yake, alafu atamaliza, kwa sababu hiyo oven inaweza kumaffect na akuwe na uoga wa kulala na huyu.
Mm.
Asante Gidi.
Asante sana bwana Jackton kwa ushauri wako. Kuna bwana Timothy. Timothy, habari gani?
Nzuri sana bwana Gidi na Ghost.
Karibu sana Radio Jambo.
Mimi nimefanya kazi ya kutengeneza chupa.
Mnatengeneza chupa kwa hiyo kampuni yenu.
Nilikuwa nafanya kazi ya kutengeneza chupa mwani, na ni moto wa bwana Gidi, wacha nikwambie hapo ni moto noma mbaya mbovu.
Mm. Mm.
Hata ukienda kuna kampuni inaitwa Emco inatengeneza chupa hizi na glasi na masahani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni moto, hiyo boiler inakuanga na moto, moto ambaye ni mkali. Ukitoka pale mwana Gidi, unasikianga hiyo mwili yani hiyo mwili hakuna kitu inaweza simama yote.
Mm. Imechoka completely.
Imechoka hivyo ninaelewa na ile maneno. Mimi nilifanya hapo karibu miaka 6 hivi 7.
Mm.
My friend, ndoa yangu ya kwanza ilivunjikia pale.
Mhm. Au kuwa na hamu ya mapenzi.
Nakwambia hata ufanye nini, hata ufanye nini, ukifika kwa nyumba ile kitu inakuanga kwako ni kurelax na kulala kabisa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ule mwanadada naweza nikamshauri hivi, ule bwana yake akija, kama bwana yake hawezi, kama ana shida yani kwa mfano kumpapasa papasa, kama hawezi kataa, anaweza tumia hiyo njia hiyo wakati amerelax, hiyo njia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini pale kama unafanya kwa moto, Mwanagidi, kuna maneno iko pale ngumu sana.
Mm. Okay, haya basi, asante sana kwa maoni yako. Naona Bi Makena kutoka Kayole. Makena, habari gani?
Mzuri sana Gidi, vipi?
Oh, ni bwana Makena eh? Karibu sana, pole. Karibu sana.
Sasa Gidi, acha nikwambie.
Eh. Mhm.
Hapo kuna maneno. Sababu mimi sasa niko kwa bakery.
Uko kwa bakery hata sasa hivi tunapozungumza.
Inaitwa United hapa kwa chief.
Mhm.
Sasa Gidi, hiyo kazi inamata na chakula.
Inategemea na chakula.
Mimi nitaambia huyo mwanamke ajaribu kuangalia chakula yenye anapatia jamaa.
Mhm. Mhm.
Sababu huyu jamaa anakaa kwa moto.
Mhm.
Na hiyo jiko, by the way, jiko ni moto.
Mm.
Ni moto sana. Haiwezi katisha huyo jamaa.
Mhm.
Alafu ikifika lunch time analetea jamaa kideri ambao anatarajia jamaa afike kwa nyumba mshughulikie. Hiyo haiwezekani.
Okay, kwa hivyo wewe unapendekeza awe anakula vyakula kama gani bwana Makena?
Amletee kitu kama njugu njugu hivi.
Okay.
Yaani zile vitu za kustimulate mwili.
Haya basi, asante sana. Triza kutoka Narok, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Mhm, wasemaje?
Mimi niko poa kabisa, salimia Ghost hapo.
Mhm.
Niko poa.
Aya, mi nasema aje, okay, yule dada yangu naelewa ako na shida, lakini ile ni hali ya kazi.
Mhm. Mhm.
Juu kusema ukweli, hiyo moto ni mingi sana. Mi sija experience but I know hiyo moto ni mingi sana.
Mhm.
Na hata tukiendaga semina tunaambiango wale watu wanaendesha maboda, wale mafundi wa cherehani au wanawake wao wanaumia.
Mhm. Hata madereva wa bodaboda.
Hata madereva wa bodaboda hao mafundi wa mashini hao wanashonanga manguo hao, ni shida.
Mm.
So ningeambia tu dada yangu amvumilie, ama aombee tu mume wake apate kazi mahali pengine.
Okay. Mm. Okay, asante sana. Wana bodaboda pia kuna joto hapo kwa nini? Kwa ile engine ya bodaboda.
Yes.
Kwa hivyo hapo pia kuna joto.
Na hiyo trn, trn, trn.
Na mafundi wa cherehani?
Yes, na pia waendesha baiskeli.
Ngoja, fundi wa cherehani joto inatokea wapi?
Cherehani sile ta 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 ta.
Bwana vile wacha bwana. Bora utafanya hata sisi hapa tulalamike kwa sababu si kuna joto inakuja kwa hii kompyuta. Hii kompyuta
Hadi kuna AC hapa at least.
pia kunaweza toa joto. Haya, hebu tuendelee kuzungumza ili tuweze kupata ushauri. Metrin kutoka Kaega, habari gani?
Habari zenu Gidi na Ghost.
Salama sana.
Salama sana.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya nini ya Wariti, kampuni nyingine inaitwa Wariti.
Mhm.
Sasa hiyo kazi ilikuwa ngumu, mzee wangu alikuwa anafanya trading na mimi nilikuwa kwa shamba.
Mm.
Sasa tulikuwa tukifika kwa nyumba hata mtu hana hamu na mwingine.
Kwa sababu ya ile uchovu eh?
Kuchoka, alafu najua kwa greenhouse tulikuanga na nini na spray madawa. Sasa hata hiyo madawa tu hata na mimba inatoka.
Aya.
Ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hivyo huyo msichana avumilie tu.
Mnafaa kuvumilia wale ambao labda wanapitia hizi shida eh?
Avumilie sasa, atafika tu mahali anaweza pata kazi ingine na waendelee tu na maisha yao.
Okay, asante sana kwa ushauri. Bwana Mark kutoka Mlolongo, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Ungependa kusema nini?
We, hiyo moto nakwambia mimi nafanya kwa hii moto ya oven kuchoma nyama.
Mhm. Ya kuchoma nyama. Mm.
Yeah.
Mhm.
Lakini ukitoka pale unasikia ni kama kichwa hiyo kama kizunguzungu hivi.
Mm. Unasikia kizunguzungu, umechoka kweli kweli.
Ukitoka kabisa ile.
So inafaa ukitoka pale unaenda kununua maziwa pakiti moja ama maziwa mala hivi.
Mm.
Ya hapa pale Mlolongo nimefanya miaka 6 na hiyo shida iko na mimi
Mhm. Mhm. Na wewe pia ukifika pale nyumbani huwa unapoteza zile hamu za kimapenzi?
hiyo ni kawaida. Kama hujakunywa maziwa ama maziwa mala ama ukule mzuri kama fruits hivi, lazima upoteze hiyo.
Mm. Mhm. Mm.
Hata una hamu kabisa, ukitoka kwa nyumba uoge maji baridi na ukunywe maziwa mala ama maziwa hivi, basi na ulale kabisa, ama upapase papase na bibi, hapo ndio utaamusha sasa labda ya, lakini hivi hivi huwezi.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Haya basi, asante sana, asante sana. Niko na bwana Njenga kutoka Njiru. Njenga, habari gani?
Uzuri sana Gidi na Ghost.
Umesikia vile mambo yanaendelea pale Radio Jambo, ungependa kusemaje?
Mimi nimesikia, lakini mimi ni mwendesha pikipiki.
Mhm.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Mm.
Mimi niko active, ako na kamoja na bado amebeba.
Mhm.
Na bado niko active, hata saa hii naendelea vizuri.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 27.
Ah, bado wewe ni kijana. Haya, asante sana. Nimepewa namba daktari mmoja hapa ambaye ningependa kumpigia simu, lakini wacha nishike simu kama tatu hivi, alafu kisha nimpigie simu atupatie ushauri. Simiyu kutoka Bungoma, habari gani?
Halo Gidi na Ghost.
Mm.
Salama.
Ya, mimi ni Simiyu natoka Sirisia.
Mhm.
Kwa hakika hili jambo lina mguso sana. Sasa mimi mawaida yenye naweza patia wanaume, hasa wale ambao wako na wanafanya kazi katika mazingira ambapo temperature iko juu sana.
Mm. Mm.
Kuna utafiti ambao mimi husoma ya kwamba mwanaume hafai kuvaa suruali za ndani ambazo zimewabana sana.
Mhm.
Kwa mfano unapata ile mfuko ambapo kwa mfano nikisema sperms, mahali sperms zinatengenezewa hazihitaji temperature ya juu.
Mm. Mm.
Sasa wanaume inafaa kama ni kuvaa avae nguo ambayo ni loose, alafu ya at least itasaidia kuregulate ile temperature, ndio wakati inafika wakati wa mapenzi atakuwa na hamu.
Mhm. Mm. Ah, okay, hiyo ni ushauri ambao umeweza kupata pale.
Ya, hiyo ndio ushauri ninaweza wapatia.
Haya basi, asante sana bwana Simiyu. Niko na bwana Steven kutoka Kenya basi, eh?
Ya Steve kutoka Kenya basi.
Na wewe ni dereva eh?
Ya ndio hivyo.
Haya, changia changia, sema.
Nakwambia ndugu yangu, mimi nimeshaifanya hiyo kazi ya bakery.
Mm.
Ilikuwa 2009 na mimi nilikuanga na hiyo shida.
Mhm. Mm.
Hiyo shida ukitoka kwa moto ndugu yangu, nilikuanga kwanza kwa oven. Ukitoka kwa moto huwezi fikiria kitu chochote, unafikiria tu kulala.
Mm.
Alafu pia hii kazi ya udereva ambayo tunafanya iko na changamoto zake, haufai kufanya kutoka tarehe 1 hadi tarehe 30.
Mhm.
Inafaa ukuwa na siku za kupumzika.
Mm.
Kwa mfano kwa wiki kama mimi mwenyewe nimejiwekea karibu siku 5 hivi nafanya, nakuwa na nafasi kama siku 2 hivi napumzika.
Mm.
Lakini ukisema ufanye mfululizo hiyo wiki, unajua hata mama akileta mkono hivi unamsukuma huko, anaanguka huko.
Mhm. Mm.
Maana hakuna kitu ambayo unafikiria, akili imechoka, mwili imechoka, kiuno imechoka, kila kitu imechoka.
Mm. Mm.
So wanaume tuko na shida na tuko na changamoto ambazo tunapitia. So tunafaa tukuwe na time ya kurest, na pia wanawake wetu wapate kutuelewa ili watusaidie.
Mhm. Okay. Asante sana bwana Steven. Niko na Mary kutoka Kitengela, simu yako inakatika. Okay, niko na daktari ambaye nimepewa namba yake hapa. Ningependa kumpigia simu atupatie ushauri wa kitaalam, lakini nashukuru kwamba wengi wanapiga simu, wanafanya kazi katika hizi bakeries, wengine wanafanya katika mazingira ambapo labda wanapitia, wanapata ama wanatumia moto nyingi sana ambayo ni centigrade nyingi sana pale, kwa hivyo huenda inawaletea tatizo ambazo tunaangazia hapa Radio Jambo, msikilizaji. Kwa hivyo nitakaporejea baada ya dakika kama 3 hivi, msikilizaji, nitakuwa nampigia daktari, alafu bwana Mle pia tupatie wazo lake, na pia niweze kusoma baadhi ya SMS ambazo naona wanajambo wanatuma hapa. Kumbuka hapa Radio Jambo, baada ya patanisho huwa tunapata kujielimisha pia kutokana na ile patanisho. Na hata mimi nimejielimisha kwa sababu sikuwa najua ya mambo. Mimi sikuwa najua ukifanya kwa hizi ovens joto joto zinaleta shida kama hizi.
Joto joto. Yes.
Unaweza laumu ule jamaa ukisema kwamba huyo jamaa hawezi. Si wanaume wanaongea hivyo ama watu wanaongea hivyo?
Ni kweli.
Tule jamaa longi tupu.
Kumbe ni ile kazi, mazingira, si ati hawezi.
Ni kweli.
Eh?
Mimi nimefurahi sana Gidi kwa sababu wengi wamesema hilo ni tatizo na wengi wameshuhudia mambo kama hayo.
Hata mimi nimefurahi sana.
Kwa hivyo nafikiri mwanadada pia atamuelewa mume wake kwa sasa.
Yes, na wanawake ambao pia wanapitia wanafaa kuelewa kwamba mume wako labda ni ile kazi ambayo anafanya ndio inachangia kwa vile.
hayo mambo
Usitoke pale nje unaanza kuongea tu mbaya mbaya ati mwanamume mgani hata hawezi. Mimi naenda kwa wale wanaweza.
Bingwa tu kwa Radio Jambo.